Siku nyingine tena tunaendelea na kile kipindi chetu cha Sabasaba na PPR, na kama nilivyosema tangu mwanzo, haipiti siku bila kuja kwenye hili banda kuu la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Sasa hebu tuwaingize hapa ndani leo tuweze kuona TRA wametuletea nini hapa. Sasa ndani napokelewa na ofisa wa TRA, atanitambulisha jina lake na kutuambia leo TRA wanatuletea nini kwenye kipindi chetu cha Sabasaba na PPR.
Karibu sana. Ya, karibu sana. Kwa majina naitwa Fred Mwesiga, ni afisa mkuu wa kodi TRA.
Yes.
Kwa leo tutawatembeza kwenye banda letu la mawakala wa EFD. Mtaweza kujifunza na kuuliza maswali mengi kuhusiana na EFD. Mtapata elimu kubwa sana kuhusiana na mambo ya EFD. Vile vile mtapata nafasi ya kuweza kutembelea banda la ETS ambako mtapata elimu kuhusiana na stempu zetu za kielektroniki. Karibuni sana.
Ndani ya banda la TRA lina idara mbalimbali kama unaweza ukaona. Hapa niko idara ya mawakala wa EFD na VFD. Unapotoa risiti wanaeleza. Sasa hii sehemu ya mawakala wa EFD na VFD naweza nikaona kuna watu watatu na unaweza ukaziona hizi ndio vile virisiti. Sasa kaka atajitambulisha jina na utueleze kidogo kwanza hii EFD ni nini, VFD ni nini, hapa ndani ya banda la TRA we ni nani na mnafanya nini?
Naitwa Yohana, natokea kampuni ya Evas Auto Travel Company Limited ambayo tunahusika na Smart FD. Smart FD ni application ambayo imetambuliwa na TRA ambayo inamwezesha mfanyabiashara au mtoa huduma kutoa risiti kwa njia ya kidigitali na pia kutoa risiti kwa njia ya karatasi, ambayo itamrahisishia pia kupitia Smart FD atakuwa na uwezo wa kufuatilia mauzo yake ya kila siku hata akiwa nyumbani kwake, na pia itamsaidia kufuatilia ripoti yake ya kila siku, na pia inaweza kuwatumia user zaidi ya watatu kwa application moja. Kwa kuongezea, Smart FD inakuja na package tatu. Package ya kwanza ni application peke yake. Ukiwa na application peke yake utakuwa unatoa risiti, ila ni zile za soft copy ambazo unaweza ukashare WhatsApp kwa njia ya email. Pia package ya tatu inakuja application pamoja na same printer. Ukiwa na application na same printer utakuwa unatoa risiti za karatasi na pia risiti za kushare WhatsApp. Package ya tatu tuna post. Ukiwa na post hii ni kama simu. Unaweza ukatoa risiti na pia unaweza ukasave namba za wateja wako na unaweza ukastore app mbalimbali kama WhatsApp, Instagram, ukafungua account ambazo zitakuwezesha kutuma matangazo yako kwa njia ya kielektroniki. Karibuni sana Smart FD, napatikana Posta Mpya, mtaa wa Azikiwe, tupo katika jengo la Elite Tower floor ya 9. Karibuni sana. Pia unaweza ukatupigia kwa namba zetu 0794 351 973. Ukitupigia kwa hiyo namba utatupata na pia utakupatia huduma kwa haraka zaidi.
Sawa, kwa majina naitwa Caroline Focus Isango kutoka kampuni ya Web Corporation. Ni kampuni ya kiteknolojia ambayo inahusiana na mifumo mbalimbali, lakini hapa tupo kwa ajili ya mfumo wa Web VFD ambao ni mfumo unaokusaidia kuweza kutoa risiti halali ya TRA kwa kutumia simu, kompyuta ama mashine ya POS. Huu mfumo unakusaidia mfanyabiashara kuweza kutunza taarifa zako za mauzo, unakusaidia kuweza kujua taarifa za ripoti za mauzo za kila siku, kila wiki, kila mwezi, na Z report katika huu mfumo wetu zinaenda automatically TRA. Kwa hiyo huna haja ya kutuma Z report kila siku baada ya muda wa mauzo. Baada ya Sabasaba, ofisi zetu ziko Livingstone na Msimbazi, jengo la Alfala, ghorofa ya 4. Namba zetu za simu ni 0756 888 333.
Anet Kaya kutoka kampuni ya Mbwenekonzo Limited. Sisi tunasambaza mashine za kutolea risiti za kisasa aina ya VFD ambao mfumo unaweza ukakaa kwenye simu yako au kompyuta au laptop ikakuwezesha kutoa risiti za karatasi na pia risiti ambazo unaweza kutuma kwa WhatsApp au email.
Hapa kwenye banda la TRA nimejifunza jambo moja zuri sana. Sasa hivi kuna baadhi ya manunuzi yanafanywa online. Yale manunuzi ya online, baadhi ya watu wananunua vitu online, wale wauzaji online hawalipi kodi kwa excuse kwamba nitampata wapi mtu nimpe risiti. Kumbe TRA imeweka mfumo ambao unapewa risiti yako kidigitali kama unavyonunua kidigitali, ukinunua online unapewa pia risiti online. Hebu tueleze kidogo hizo risiti online zinatolewaje?
Tuna mfumo wa kutolea risiti wa kisasa unaoitwa VFD ambao unaweza kuwekwa kwenye simu yako au kompyuta au laptop, then unaweza kutoa risiti za soft copy ambazo unaweza kushare kwa mteja kwa WhatsApp au kwa email. Tunapatikana Mwananyamala Komakoma, jengo la Biashara Complex. Namba zetu ni 0762900011.
Aha.
Wapenzi watazamaji, ina maana kwamba hata nyinyi wafanyabiashara mnaofanya biashara ya digital, mnatangaza bidhaa zenu, watu wananunua, anatuma tu namba, unamlipia. Ina maana mnatakiwa pia muwe na mashine hizi za digital ili kila ukiuza toa risiti. Na wewe unaonunua, hata kama ukinunua kidigitali, muulize unayo risiti? Ukinunua dai risiti, na kila anayeuza, hata kama unauza kwenye mtandao, toa risiti. Na risiti za digital sasa TRA wamezileta, hakuna excuse kwa nini hamtoi risiti. Tuko bado kwenye banda hili la TRA na tuko sehemu ambayo pameandikwa SICPA Hakiki Stamp, na mnaweza mkaona kuna ofisa hapa, kuna ile bango na pale kuna bidhaa ambazo tutazitembelea pia kuona zinahakikiwaje. Ujitambulishe jina, kutueleza kidogo hii Hakiki Stamp ni nini hasa.
Mimi naitwa Dastan Mbilinyi, ni msimamizi wa kitengo cha EFD na ETS katika Mamlaka ya Mapato mkoa wa Kodi Temeke. Hakiki Stamp ni app ambayo inatumika kuwekwa kwenye simu za kawaida ambazo mtu yoyote anaweza kawa na hiyo app na akahakiki stamp zetu ambazo tunazitoa TRA kwa ajili ya kukusanya ushuru wa bidhaa. Bidhaa tunazokusanya ushuru wake ni bidhaa za pombe, vinyo hizo, vinywaji kama maji, bidhaa zote ambazo zinatozwa ushuru wa stamp. Faida ya kuhakiki stamp ni kwanza kuhakikisha mapato ya serikali yanapatikana. Pili, tunahakiki stamp sababu ya ubora wa kinywaji ili mwananchi anapotumia asiweze kupata madhara. Kwa hiyo hivyo vitu viwili ndio hasa tunavyofanya, kuhakikisha mapato ya serikali na kuhakikisha usalama wa mtumiaji wa kinywaji.
Kwa majina naitwa Anastasia Amos Peter. Nipo hapa kuelezea aina za stamps, lakini pia kupresent app ambayo imeanzishwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania inaitwa Hakiki Stamp. App inakusaidia kuhakikisha kinywaji chako kama ni original au fake, kama kimeshaidhinishwa kwa ajili ya matumizi. Lakini kwa hizi tunatumia app. App ipo hivi, inaitwa Hakiki Stamp. Kwa simu za kawaida unaingia Play Store, halafu unaandika Hakiki Stamp unaipata, lakini kwa simu za iPhone unaingia kwenye App Store. Ukiandika Hakiki Stamp unaipata kabisa, haina masharti yoyote, haina kulipia, ni bure kabisa. Ukitaka kuskani hapa unaanza na barcode. Barcode ya kinywaji kama hii hapa, una scan barcode. Ukisha scan barcode itakwambia proceed. Kuna aina mbili za stamp, kuna digital stamp, lakini pia kuna stamp kama hizi za karatasi. Hizi stamp za karatasi sasa ndo tunahakikia app ambayo imeanzishwa, lakini hii ina kifaa chake maalum cha kuscan. Naweza nikakuonesha kinavyofanya kazi ili uone.
Unaona hapo, maana ni kinywaji safi, huku kinatoa matokeo kwamba aina ya maji, kiwanda na stamp yetu ipo Union, kwamba imekuwa activated.
Katika hii uhakiki wa stamp, yaani katika mazingira ya vinywaji, hasa sisi watu wa viti virefu, kuna mtu atakuwa kweli na time ya kuhakiki.
Sawa sawa sawa. Kinachofanyika, sisi kama mamlaka na kitengo huwa tuna taratibu sehemu zote ambazo vinywaji vinauzwa. Kwa hiyo tukipita huko kwa kutumia hivi vifaa vyetu tuna scan. Kwa hiyo mara kwa mara tunapita huko. Kwa hiyo huwa tunaamini wauzaji wanakuwa na stock ambazo zimehakikiwa, na vile vile viwandani huwa tunapita kabla mzigo haujauzwa, wamepewa masharti kwamba lazima activate stamp zile ambazo sisi tumewapa waziweke kwenye vile vinywaji. Kwa hiyo sisi tukipita tunapita kuhakiki kwamba ni zile zile stamp na vinywaji kweli vimetoka sehemu husika. Kwa hiyo mnywaji anaweza yeye kwa muda ule akishachangamka asiweze kuhakiki, lakini sisi huwa tunahakiki viwandani tunapita, au kwa wauzaji wa jumla tunawa tunapita kuhakiki.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inafanya kazi kubwa sana ya uzalendo, yaani sio tu kwamba inakusanya kodi, pia inawalinda Watanzania na afya zetu. Yaani kuna watu wananunuliwa, wanauziwa vinywaji feki, vile vinywaji vina madhara kwenye afya zetu. Kwa hiyo kwa namna nyingine moja au mbili, TRA zaidi ya kukusanya kodi, pia ni mlinzi wa taifa kwa namna moja, mlinzi wa afya za Watanzania, kuhakikisha kwamba wanatumia bidhaa zilizohakikiwa zenye ubora uliothibitishwa na zilizolipiwa kodi. Hapa ndani ya banda la TRA wananchi wengi sana wanajitokeza kupata huduma zao, lakini kitu kizuri kuhusu Sabasaba, Sabasaba pia ni sehemu ya kwenda na familia. Hapa naona kuna mheshimiwa mzee na kuna watoto. Kaka, unaitwa nani na tueleze kidogo, naona uko na familia na mama, umekuja kufanya nini kwenye banda la TRA?
Niko majina naitwa Magesa Marwa. Nimekuja kupata huduma hapa TRA. Nimekuja kuulizia utaratibu kufanya biashara, kwa sababu nataka nianzishe biashara pamoja na utumishi wangu wa umma, lakini ningependa kuwa na biashara ambayo ingeweza kunisaidia kuongeza kipato. Kwa hiyo nimekuja banda la Sabasaba hapa TRA kuweza kujifunza namna ya kuweza kuanzisha biashara na taratibu za kufuata ili niweze kuwa na biashara, sababu naamini nikiwa na kipato cha ziada kitaweza kunisaidia pia mimi pamoja na familia yangu. Nimefurahia maonyesho mazuri, huduma za TRA ni nzuri, nimepata huduma nzuri, nashukuru kile nilichokifuata, nimepata huduma zote ambazo zinastahili. Kwa hiyo na imani nitaweza kuanza biashara yangu ambayo nimetarajia kuianza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7.
Tuko na mwananchi mwingine kwenye banda la TRA, alafu ana smile vizuri. Dada unaitwa nani?
Naitwa Mima.
Mima. Mima, unashughulika na nini
Yes. Mimi ni mfanyabiashara Kariakoo.
hapa kwenye banda la TRA? Umekuja kufanya nini Mima?
Nimekuja kuchukua tax clearance.
Ya?
Tax clearance.
Kwa hiyo tayari unafanya biashara.
Ndiyo.
Sasa kwa nini umeifuata mpaka huku Sabasaba tax clearance yako?
Kwa sababu ni huduma rahisi hapa, wanatoa huduma vizuri, hamna foleni, hamna shida.
Na tangu umefika umehudumiwaje?
Vizuri sana na ninasubiria tu kuchukua.
Asante. Wapenzi watazamaji, kwenye banda hili la TRA wanakuja watu wa umri wowote. Huyu hapa ni mzee mwenzangu, unaona umri kama mimi kidogo.
Ndio.
Mzee unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Abubakar Ramadhani Kalombo.
Abubakari, mzee Abubakari Ramadhani Kalo.
Ndio.
Umekuja kufanya nini kwenye banda la TRA huku Sabasaba?
TRA.
Yes.
Mimi nimefuata sana kwa sababu mimi nafanya biashara ya gari. Biashara ya gari, sasa ile gari naona limeharibika, liko nyumbani. Sasa nikataka kujua kodi inasimamishwa vipi. Naona kwa sababu ni mbovu kwa sasa hivi. Naona.
Na huku kwenye TRA wao wanajua unakusanya tu mahela
Bado nakusanya mahela yangu. Kumbe gari imesimama.
yao au umeshajibiwa tayari
Na kujibiwa, nimeshajibiwa kuwa nianzie TRA nani polisi. Naona VECO kwa VECO kuripoti kwanza.
kuripoti.
Kusudi wakaangalia hilo gari, wajue liko garage. Naona. Wakishajua hiyo gari iko garage, wataniandikia barua nije TRA. TRA ndio wata block kulipa hiyo kodi mpaka hapo nitapotengeneza. Nitapotengeneza basi.
Hii aliyosema huyu mzee ni jambo zuri sana kwa wale walipa kodi ya wafanyabiashara mbalimbali. Kuna wafanyabiashara ambao unafanya biashara unalipa kodi, baadaye biashara inakufa, unakuwa uingizi tena mapato, wewe umenyamaza. TRA wanaendelea kudai kodi yao, yale malipo yako ambao uliahidi. Sasa anatufundisha huyu kwamba biashara ikitokea imekufa ama kama umekwama, waambie TRA, usinyamaze, usikae kimya. Mnaweza mkaona jinsi baadhi ya wananchi walivyojitokeza kwa wingi kwenye banda la TRA kama unavyoona, na kuna wengine hapa mbele yangu, na pia imetokea kuna dada nimemwona. Dada samani, jina unaitwa nani?
Naitwa Aziza.
Aziza. Aziza, mbona umekaa chini?
Nimefurahi tu kukaa hapa chini.
Asante sana mpenzi mtazamaji, huyu Aziza ni wale wadada wa Kitanzania ambao kwa jadi zetu sisi za Kiafrika tunakaaga chini kwenye mkeka. Aziza, umekuja kufanya nini kwenye banda la TRA?
Nimekuja kufuata kitambulisho cha NIDA.
Kitambulisho cha NIDA hapa. Inatakiwa uwe na nini? Hapa ni NIDA.
Hapa TRA nimekuja kugonga muhuri.
Kwa hiyo kitambulisho cha NIDA inabidi ugonge muhuri TRA.
Eh.
Do. Bwana, hii pia ndio naijua leo. Kuna vitu vingine mimi niko hapa sijui. Hongera sana.
Asante.
Na ni nini kimefanya yani ulivyokaa? Kiukweli mpenzi mtazamaji, nikimwangalia dada alivyokaa amerelax. Na kuna baadhi ya watu hata nyumbani, hata kama una kiti anapata raha sana akikaa chini. Huyu anajiona kama kakaa nyumbani, amerelax kabisa. Huduma hapo unahudumiwaje?
Nahudumiwa vizuri.
Asante sana. Basi wapenzi watazamaji, nyinyi ambao mko nyumbani, msisubiri mpaka zile siku zinakwisha kabisa ndio mnakimbilia banda la TRA. Njooni muhudumiwe kabisa na mnajisikia mko comfortable kama mko nyumbani kabisa. Sasa wapenzi watazamaji, Baada ya kuona mambo mazuri yote ya TRA, tunarudi kwa mwenyeji wetu kwa ajili ya kutuaga kuendelea na vipindi vingine.
Yeah. Ndio. Nashukuru sana kama mlivyoona nilivyowatembeza, mmejifunza mambo mengi kuhusiana na EFD pamoja na ATS, na sisi bado banda letu lipo mpaka mwisho wa maonyesho ya Sabasaba. Nawakaribisha sana kuweza kujifunza mambo mengi na mengine mengi ambayo tulionayo ili tuweze kudumisha na kuendeleza ujenzi wa taifa letu. Karibuni sana.
Asante sana. Na mimi kama mwendeshaji wa kipindi cha Sabasaba na PPI naendelea kuwasisitiza kwamba haipiti siku bila mimi kupita banda la TRA.